Safiri kwenda mahala fulani, mle njiani gari likapinduka.
Haikudhaniwa kama angeinuka tena kitandani.
Nilipata majeraha makubwa kwa sababu nilivunjika uti wa mgongo.
Ndugu na marafiki wasioamini wakadhani jukumu la kulea mtu tegemezi limewafika.
Safari ya kutumia miguu ikaishia hapo.
Familia yake pia ikaamini umasikini umebisha hodi malangoni.
Wataalamu wakasema kwamba huwezi tena kutembea.
Kwa ufupi, hakuna aliyeamini kuwa mtu aliyevunjika uti wa mgongo angeliweza tena kuinuka na kukimbia kiuchumi na kimaendeleo kumzidi hata yule mkakamavu mkamilifu wa viungo. Huyu ni George Kiduta, mkazi wa jiji la Mwanza, anayeuelezea umma kuwa juhudi za madaktari bingwa hazijawahi kuizidi kudra ya Mwenyezi Mungu.
Ajali nimepata mwaka 1995. Nikakaa nafikiri nusu mwaka hospitalini. Baada ya kutoka sikuwa na wazo lolote. Nilipelekwa tu nyumbani, nikabaki kuwa nalia tu. Sina la kufanya, kwamba nitafanyeje kazi, nitahudumiaje hii familia yangu, ukizingatia sasa hivi sina miguu na nilikuwa nimezoea kazi za kukimbia kimbia.
Kama ilivyo kwa Waafrika wengi, tiba za kisasa zinapogonga mwamba, tiba za jadi huwa kimbilio pekee. Ushauri wa ndugu na marafiki ukampeleka George wa mishoni kwa wataalamu wa tiba za jadi kusaka tiba kwa zaidi ya miaka 3.
Nikachukuliwa, nikaondoka, nikapelekwa Serengeti vijijini kabisa kule kwa waganga wa kienyeji. Kule ndo nilikwenda kuipata cha mtema kuni. Tiba zenyewe za kuunguzwa na moto, madawa ya moto, unakandwa mara vyuma vingine vya moto. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kulingana na ile mategemeo walikuwa na hasa hasa alikuwa anategemea mke wangu, hatukufanikiwa. Maana jibu lilikuwa ni kwamba nikakandwe halafu nirudi hali yangu ya zamani, nitembee kama nilivyokuwa natembea zamani. Hakuwezekana. Sasa jibu likabaki na ile tiba ilienda kama ndani ya nusu mwaka. Wazo likaja kwamba tuachane hii tiba turudi nyumbani. Tutarudije? Hakuna namna, hakuna mawasiliano ya ndugu, tuna mimi na yeye na watoto. Basi tulikaa miaka 3, ndugu mtangazaji, kule. Miaka 3 bila mawasiliano yoyote, tunasuka akili tu mimi na mwenzangu kwamba tutoke vipi, lakini kwa vile Mungu ni wa wote akajalia tukawa tunakapata vipande vipande vya safari zetu. Sasa nauli zilipatikanaje? Nauli ni kwamba nilipofika lile eneo nikakuta wanakijiji wa maeneo yale huwa wana desturi ya kuziba vyombo hivi vya plastiki vinavyokuwa vimepasuka. Sasa na mimi nikaona kwamba hii ni fursa. Kuulizia ulizia, nilikuwa sijui watu wanazibaje, nikapata mzee mmoja kwamba yeye ndio maarufu hapa wa kuziba. Sasa namna ya kumpata yule mzee inakuwa tatizo. Nifanyeje? Nikaagiza vyombo ambavyo ameshaviziba yeye, halafu vikaachia tena vinavuja maji. Basi wakaniletea, nikaangalia kana pekua kidogo kidogo. Hiyo ni namna ya kujifunza sasa. Naangalia, nikagundua kwamba huyu alianzia wapi na ni kwa nini imepasuka. Maana nitafuta kama ameziba, amefaulu kuziba, lakini kwa nini tena imeachia inavuja? Basi vyote namna alivyoziba nikajifunza, na namna nilivyoachia nikagundua yale mapungufu ambayo ameyafanya pale. Mimi nikajaribu, nikaagiza vyombo ambavyo vimepasuka vijazibwa, nikaviziba, nikavisiba vizuri, wakachotea maji. Wao ndio wakao wa kwanza kunitangaza kwamba kuna mtu mmoja pale mwenye ulemavu, sasa ni mtaalamu mno wa kuziba. Baada ya wiki moja nimeshajulikana, watu wengi wakanaleta vyombo vyao, nikaanza kuziba. Sasa ndugu mtangazaji, amini usiamini, muda wote ule nimekuambia wa miaka 3 mimi kulala njaa ilikuwa ni kawaida yangu. Lakini ndani ya wiki moja sina wazo tena la kulala njaa. Hapo tayari nina chakula cha kutosha na pesa nimeanza kupata. Vijijini, ukizingatia vijijini mambo ya pesa ni kidogo sana, lakini vyakula ndo vingi. Ujira wangu nikimzibia niletee chakula, mahindi, maharage au mtama. Wengine wakawa wanaleta na kuku na udaga. Basi nikajaza. Sasa hapo ndo nikapata tiketi ya kufanya nini? Nikapata nauli, uwezeshaji wa kurudi mjini Mwanza.
Huu ukawa ni mwanzo wa maisha mapya kwa George na familia yake ya watoto wawili katikati ya jiji la Mwanza, akiwa mpweke na mwenye kupoteza tumaini la mafanikio, kichwani akiwa na wazo moja tu, kuingia mtaani kuombaomba ili kuishi na kuishi kwa kuombaomba.
Kazi ya kwanza ambayo nilifikiria baada ya kupata ulemavu na baada ya kuzunguka sana kurudi kutoka kule vijijini ilikuwa ni ya kuombaomba. Ndilo wazo ambalo lilikuja kwamba ni afadhali na mimi niombe. Na ni kwa nini nilinijia? Kuna dadangu mmoja, kuna ndugu yake mmoja huwa anaombaomba, huwa anakwenda kuombaomba Nairobi. Sasa alipokuja kunitembelea akaniuliza, sasa unafikiria kufanya shughuli gani? Sasa nitafanya shughuli gani wakati mimi sina miguu? Kwa nini usiende kuombaomba kama fulani? Tena nenda kwa fulani, nimeshampa taarifa zako, mkaongee naye zaidi. Moyo kaiva. Kweli baada ya siku mbili nikachukua basikeli yangu nikaendesha mpaka nyumbani kwake kwa yule mwenye ulemavu mwenzangu ambaye ni mtaalamu, ambaye ni mwenyeji anayekwenda kuombaomba Nairobi. Akanipa taarifa zote, akanipa mafanikio yote ambayo anakwenda kuyafanya kule Nairobi, na ni ikizingatiwa kwamba alikuwa ameshamaliza nyumba tena na ujenzi wa nyumba nyingine. Na mimi nikahamasika, nikasema kwamba hapa wazo ni hili, nikaondoka kwenda kuomba Nairobi.
Hii ni baada ya kutengwa na jamii, ambapo mfariji pekee aliyesalia ni mke wake kipenzi Monica, aliyesaidia kumbadilisha mtazamo na kumuingiza kwenye biashara ya karanga.
Nilivyorudi nyumbani, cha kwanza nikamweleza mke wangu, mimi wiki ijayo ninaenda Nairobi, nitafutie nauli popote pale, kama ni kunikopea, kama nituuze kitu chochote, niende nikaombe Nairobi. Tena namwambia mke wangu kwa furaha, jibu nililopewa kwamba hayupo mtu anayekwenda kuombaomba Nairobi, hata kama ni Ulaya, hata kama ni hapa Tanzania, hata ingekuwa Mwanza, wazo la kuombaomba halipo. Kama utashindwa kufanya kazi nyingine, mimi nitafanya kazi. Unajua jibu nililopewa. Sasa nikamuuliza kwamba utafanya kazi gani? Mimi nimeongea na mama fulani, naenda kufanya kazi ya mama ntilie, lakini kuombaomba ni marufuku.
Kwanza sipendi kumwona mtu anaombaomba. Unaona? Japokuwa na hata hapa wanakuja kuombaomba, lakini wasipona nawaambia jamani, kwa nini msifanye kazi mkapata? Kwa sababu mtu mikono mizima na mikono inayofanya kazi. Sipendi mtu kwa kweli, mimi mwenyewe kwa kama vile ni aibu fulani kuombaomba. Ndio nilikuwa namwambia madam mimi nipo, wewe kaa kwanza upate nguvu, tutafanya tu kazi yoyote, hata kuuza karanga utauza, mimi nitafanya kazi yoyote kabla tupate riziki tulishe watoto.
Sasa basi wazo lilipokuwa la kuombaomba, jibu likaja, nitafute pesa niombe kwa yeyote yule, nianze mtaji wa kufanya ni wa kuuza karanga na yoyo. Kuna mtu mmoja akanisaidia, msamaria mwema, nikaanza ikuchoma muda mrefu nikafilisika. Nikamwomba mwingine wa pili, akanipa 20,000 na kwenye kafilisika.
Sasa ni kama nuru kwenye uso uliogubikwa na kiza. George na mkewe Monica ni mafundi hodari wa kuaminika wanaounda viatu vya kisasa. Je, ni lini alipata wazo na lini alianza kujifunza na kujitegemea kwenye shughuli hii?
Ile sehemu niliyokuwa nauzia na kale kabasikeli kangu ile ya kuendesha ile, nilipokuwa ninapaki ili eneo la Makoroboi kando kando mwa kijana ambaye alikuwa anang'arisha viatu anashona na ndara. Sasa nilikuwa namchungulia yule aking'arisha viatu anapewa 200, anashona ndara anapewa 50 au 100. Mimi natamani, naona kumbe huyu mtaji wake nini, utaalamu wake tu na ile kazi ya mikono. Hii kazi mimi naiweza kwa sababu huyu si anaifanya amekaa, ijapokuwa na miguu anazunguka, lakini anaifanya amekaa. Kwa nini wasio wananiletea nini ifanye nimekaa? Hii inanisumbua. Basi nikaiacha ile, nikachonga kameza, basi nikapaki mahala, nikaomba Wasamaria wema wakanitengeneza mahala pazuri, nikawa nashinda pale, napaki nang'arisha, nashona ndara. Sasa nikawa maarufu kwa namna hiyo. Ule umaarufu wangu ukapelekea jamii ambayo ilikuwa inanizunguka na nifahamu inapata huduma kwangu, kuja kuweka oda za viatu, niwatengenezee viatu vipya. Maskini mimi sijui, kwa sababu mpaka siku napata ajali nilikuwa najua kwamba viatu vinatengenezwa kutoka Ulaya.
George namfahamu siku nyingi sana. Kwanza nikifika hapo Makoroboi nilimkuta. Akaendelea na biashara yake hiyo hiyo ya viatu, kushona viatu. Na wakati anashona viatu hapo, Anasaidia sana walemavu wenzake.
Nimemfahamu wakati huo anaanza kushona shona viatu, na baadaye ameendelea kukua na kuboresha biashara yake. Baadaye akawa na duka kwenye eneo hili la Makoroboi, na baadaye sasa amekuwa na kitu kama kiwanda kidogo, kwa sababu ukiona mtu ameajiri watu wanafanya kazi, wanashona, wanapata chakula, wanaweza kuendesha maisha yao, ni jambo kubwa sana ambalo naweza nikasema kwa kweli. Lakini nakumbuka hata wakati anaanza hiyo biashara yake alianza katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira magumu kweli. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi ana pikipiki hiyo ya miguu mitatu na ana drive mwenyewe. Alikuwa na kale kabaiskeli ka tairi mbili. Sasa alikuwa inabidi aajiri mtu wa kumsukuma all the way. Sasa wakati fulani niliwahi kukutana naye mvua inanyesha, alafu mtu anamsukuma. Kwa kweli jambo lile lilinitia uchungu sana.
2009 nadhani George ndo alihamia hapo kupata hicho chumba cha biashara, na ili eneo lilikuwa la wazi tu, alikuwa sijui mkoa sijui nani, sijui ni Ndikilo kipindi hicho, sikumbuki jina. Yeye ndo aliyofanya harakati kutoa kibali ile eneo kujenga chumba, ndo akapata hicho George, akaanza kufanya shughuli zake. Na baada ya kupewa hicho chumba, George alianza kufungua kiwanda chake cha viatu, ndo ambacho mpaka leo product zake zinaendelea.
Hapa ni mtaa wa Makoroboi na hii ni karakana ya George iliyoajiri takriban vijana watano wanaoendesha maisha yao kwa ujira unaokidhi mahitaji ya familia zao.
Tunapata maslahi yetu tulivyokubaliana. Ukifanya unapewa chako, unaondoka nacho, ndio unakivunia, kwa sababu huyu ni mlemavu, si, mimi si mlemavu, lakini ananisaidia.
Hapa nina kama vile miezi 3 hivi niko hapa. Kwa kazi hii inavyonisaidia mimi, maanake hapa nilipo na familia, kwa hiyo kapato nako kapata hapa hivi ndio naenda napeleka matumizi nyumbani, na huyu ndio tajiri yangu. Kwa hiyo kwa kazi mimi ni kwa upande wangu ni nzuri.
Kwa siku, George hupata wateja kati ya 15 hadi 20. Achilia mbali wanunuzi wa viatu vipya, wachache wanafika hapa kurekebisha viatu vikuukuu.
Mtoto wangu huyu ameshafikia umri wa kwenda shule, ina maana na nimeona sehemu sahihi ya kununua kiatu ni hapa. Wanatumia bidhaa, wanatumia malighafi za ndani. Ina maana mimi nafurahia viatu vyao, japokuwa vina gharama, lakini vinadumu muda mrefu.
Mimi bidhaa za hapa zinanivutia kwa sababu sio mara ya kwanza. Ninapopeleka watoto wangu shule, lazima nije hapa. Viatu vyao kwanza ni bora. Unapokinunua kile kiatu cha hapa kwa kweli kinachukua muda. Yaani ni bora, vitu vya hapa ni bora, tunaamini. Ndio maana mara kwa mara shopping viatu lazima tuje hapa.
Kama kuna uwezekano wote ambao George anaweza kuwezeshwa kwa kupata fund zaidi, atazidi kupanua kiwanda chake na atazidi kuajiri watu na atazidi kuchangia pato la taifa, kwa sababu unajua sisi tunaagiza viatu vingi sana nje, lakini kimsingi ukienda pale kwake watoto wetu wote sasa hivi wa shule tunategemea pale, viatu tunavyovaa tunategemea pale, na ina maana kama tunaweza tukapata mzalishaji wa ndani, maanake tunapunguza matumizi ya fedha za kigeni ambazo zinahitajika kwa ajili ya kwenda kuagiza vitu nje.
George ni miongoni mwa wanaume wachache wanaoamini falsafa isemayo kwenye kila mafanikio ya mwanaume, mwanamke yupo nyuma yake. George anamtaja mkewe Monica kuwa ndiye hasa chachu ya mafanikio aliyonayo.
Walivyogundua kwamba huyo ana tatizo kubwa, hawezi kuja kutembea, wale ndugu zangu wote walisambaa. Angalia unyanyapaa wa kwanza ule. Sasa kitendo kile cha Ndugu zangu kunisambaa, je, mawazo yangu, fikira zangu ni zile ambazo nazijenga, ningemweleza nani akaniunga mkono, wala hata ndugu wakafanya kikao cha dharura wakanichangia kwamba huyu afanye afanye afanye, na badala ya kuombaomba afanye huu mradi. Haipo.
Yaani yeye alikata tamaa, akawa anatamani bora afe. Anasema ni heri tu nijiue, sina thamani tena duniani, yaani siwezi kufanya kazi yoyote. Nikamwambia hapana, Mungu kama amekuandikia riziki yako ipo ipo tu. Kuna siku tu utakuja ufanikiwe kama watu wengine. Hata mimi yani sijui, kwa kweli ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwanza nilimwambia vumilia, japokuwa amekukimbia mimi nipo, sitakuacha. Sasa nilikuwa nikiangalia watu wangu bado wadogo niwapeleke wapi? Nikasema hata kama nikirudi nyumbani nani atakayeweza kuwalea afu nimwache mwenzangu katika hali hii? Kwa kweli ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu.
Yapo mengi ya kujivunia kwa wanawake jasiri kama Monica, ikiwepo uwezo wa kuzishinda sauti za kumrudisha nyuma ama kumkatisha tamaa.
Kwanza sio kitu rahisi kusikia jambo kama hilo, mtu alikuwa mzima anatembea, baadaye anakuja kuambiwa mwenzio hatatembea. Kwa kweli iliniuma. Kwanza nilizimia nilivyoambiwa. Nilianguka nikazimia, kwa baadaye nikapoteza fahamu. Kwa baadaye ndio sasa nikaja kuzinduka. Basi nilichukulia kama kawaida, lakini inauma. Kitu ambacho sitaweza kukisahau, kipindi alipopata ajali tumekaa Bugando miezi 6, baadaye wakasema Bugando hawezi kutembea, ikabidi tuende kwa waganga wa kienyeji. Tulilala njaa siku 2 hatujala. Baadaye nikaenda kwa Msamaria mwema akanipa mihogo, akaniambia ivundike ilale siku 2 kwenye mfuko, kesho yake utwange ule mle. Na kweli nilifanya hivyo, lakini usiku tulihalisha wote, mimi na watoto pamoja na mume wangu. Sitaweza kusahau kitu kama hicho.
Monica anaamini mafanikio walionayo ni mipango ya Mungu.
Kwanza kipindi bado yuko mzuri, tulikuwa tunaishi na ndugu wengi, nilikuwa naishi na wifi zangu. Lakini alipopata ajali wote walitukimbia. Tukabaki mimi na yeye. Na mimi nilikuwa na mtoto mdogo amesha ananyonyesha. Wote walikimbia tukabaki mimi na yeye. Hata hospitali alikuwa anasaidiwa na marafiki yake, ndio alikuwa anamsaidia ile kumsaidia kule hospitali. Baadaye tulichukulia tu kawaida, maana ndivyo hivyo, ukiwa navyo watu wanakupenda, lakini ukishaishiwa kila mtu akupendi. Kila ukipita wanasema umekaona hako kameolewa na mlemavu. Lakini mimi kwangu haikuwa shida, nikamwambia basi hata wewe unaweza ukaolewa na mlemavu, kwa sababu ulemavu kila mtu unakuja tu, unaweza kuwa mzima unatembea, hata yeye hakuzaliwa nao na hata kama amezaliwa nao. Sasa hivi yani hata wanishangai, wanaona mtu wa kawaida tu. Nilimuomba Mungu nikapata ujasiri, na baadhi wa ndugu upande wangu wakawa wananisihi. Unaona, akasema basi vumilia tu, kama ilikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu, hakuna ujanja. Na mimi sasa inabidi tu nivumilie, nikamuomba Mungu, kweli nikapata ujasiri.
Cha kushangaza sasa, ndugu zangu wote hao waliokuwa wamenikimbia hawa, sasa hivi baadhi yao wameshagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, wengine walishaona aibu moja kwa moja. Kundi la pili, baadhi yao wanajitahidi kujenga urafiki na mimi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba inabidi sasa Mungu mkaribishe, na unapomkaribisha Mungu inabidi uwe na hekima ya ajabu.
Hii ni hatua moja tu ya mlemavu huyu kuunga mkono sera ya serikali ya kuwa na taifa la uchumi wa viwanda. George anasema hatua nyingine ipo kwenye utekelezaji.
Naiunga mkono ile kauli mbiu ya hapa kazi tu, na ni serikali ya viwanda. Kama nilivyotangulia kusema kwamba sijapata msaada, nimeshanunua baadhi ya mashine, na mwezi wa pili unaokuja panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na najua kwamba atanijalia kwa sababu amenitoa shimoni na ameniinua, ninafungua kiwanda kidogo cha kutosheleza na uwezo wangu kuanza kutengeneza viatu. Mashine zote nimeshanunua. Mwezi wa kwanza huu mwishoni ninajenga karakana. Mwezi wa pili mtakuta watu mule wengine wanazalisha, wengine wanajifunza.
Huenda mafanikio ya George yakawa ni funzo kwetu tulio na viungo timilifu, lakini pia kwa walemavu wanaoamini njia pekee ya kujikwamua kiuchumi ni kuwa ombaomba.
Ulemavu ni changamoto kubwa sana. Sasa kinachotushinda mpaka tunakimbilia kwenye kuombaomba ni kitu kimoja. Kumbe changamoto ukizibadilisha kuwa fursa ni fursa kubwa sana.
Nitoe changamoto kwa walemavu wenzangu kwamba zile changamoto za maisha zisibaki kama changamoto ndani ya maisha yao yote, ziwe ni kama daraja, wazibadilisha hasa kwenye ubongo, ziwe fursa kama nilivyofanya mimi. Kwa sababu ninavyoongea mimi nimezitengeneza hizi changamoto zikawa ni fursa.
Kuna wengine unapokuwa mlemavu tayari unakata tamaa. Unaona, unakata tamaa, utashindwa kwamba mimi sina uwezo wa kufanya jambo lolote. Hapana, yani hiyo ni imani. Inatakiwa hiyo imani waiondoe kabisa.
Mungu aweza akakunyima vyote, anakunyima miguu lakini anakupa mikono. Na Mungu anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu. Sasa kama anasema nitabariki kazi ya mikono yenu, ina maana anataka aone unafanya kazi bila kujali wewe ni mlemavu.
Wao nao wajitume, na kwanza wangejaribu kuchukulia mfano kwa ndugu George na kwa wengineo, si George peke yake mwenye kuwa na kiwanda na wengineo, ni wengi tu, ila isipokuwa tu ni mawazo finyu ya mtazamo wa wao. Labda ushauri wangu kwamba kwao ni kwamba na wao wajaribu kuendelea kutanua mawazo na kutazama kwa mbali ili waweze kuwa na nafasi kama Bwana George.
Licha ya mafanikio aliyonayo, George anakabiliana na changamoto lukuki, ambapo pamoja na mambo mengine anaiomba serikali kuangalia upya hali ya walemavu kwa kupunguza masharti ya mikopo kwenye taasisi za kifedha, lakini hasa zile 2% za halmashauri zinazopaswa kutolewa kwa walemavu.
Mfuko wa wote wenye ulemavu ile 2% kama inatufikia ni kwa matatizo sana, na matatizo hayasababishwi na watendaji kazi. Matatizo yanasababishwa na sera juu ya wote wenye ulemavu na sheria. Mimi nikihitaji ule mfuko lazima niunde kikundi, mpaka ndio sheria nchi inavyosema. Hicho kikundi ninachokiunda lazima niunde kikundi, niwaite wenye ulemavu wenzangu. Swali linakuja, wanatija gani kwenye ofisi ambayo sasa hii ni tayari ni sustainable project? Mtu ninamuita ana sifa tu moja ya ulemavu, hajui kuunda kiatu. Huo mkopo tutakaochukua nitawanyima, kuwanyima haiwezekani, tutagawana nao. Je, wakishakimbia nitakayekamatwa ni nani? Nitakayekamatwa ni mimi. Sasa rai yangu kwa serikali ni kwamba hiyo sheria ifutwe, ile ya kwamba lazima mwenye ulemavu aunde kikundi. Sasa itakapofutwa, badala yake kiwepo kipengele cha nini? Kiwepo kipengele, viwepo vipengele viwili tu. Cha kwanza, mimi na ulemavu kweli umenithibitisha, na kipengele cha pili, mradi wangu ni endelevu.
Hii inaungwa mkono na chama cha walemavu CHAWATA mkoani Mwanza kupitia kwa katibu wake Msafiri Makoba.
Hii ya watu wenye ulemavu kujitokeza katika hali ya ombaomba, yote hiyo inatokana na kutokuweka misingi mizuri ya kuwainua na kuwasaidia watu hawa. Hii nikizungumzia habari ya serikali kwa maana ya ngazi za halmashauri, lakini pia na serikali kuu haijaweka mkakati wa kutosha kuhusu watu wenye ulemavu. Sasa mtu mwenye ulemavu anakaa anakosa mahitaji nyumbani, ile jamii anayoishi nayo inashindwa kumpa mahitaji, lakini pia na kumuona kwamba yeye pale alipo ni mzigo. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo lolote la kifamilia kuhusu kuingiza uchumi, kuhusu mambo yote yanayozunguka ile familia. Matokeo yake sasa anaona sasa cha kufanya hapa ni kuingia barabarani na mimi niweze kupata kajisenti. Lakini sasa tunahitaji kuona sasa sera au sheria inazungumza uwakilishi wa watu wenye ulemavu katika ngazi za chini, kuanzia ngazi ya mtaa, kata, kwenye halmashauri pia kupanda juu. Kwa hiyo tukiwa na watu wenye uwakilishi wenye ulemavu wenyewe kuanzia ngazi hizi na kupanda juu, mambo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu mambo yote yanaanza kupikwa chini ndio yanapanda juu. Kwa hiyo yasipopikwa chini, maanake kule juu hawawezi kufanya lolote, kwa sababu hakuna kilichopanda.
Dira ya CHAWATA ni kuwafanya walemavu nchini kuwa na maisha bora, lakini mfumo wa elimu na uwekezaji kwenye taaluma ya ufundi kwa vijana wenye ulemavu unatajwa kuwa kikwazo cha kufikia dira hiyo.
Tunaona vyuo vingi vya watu wenye ulemavu vimefungwa kwa sasa, ambavyo vilikuwa vikiwasaidia hao watu kupata ujuzi na kuweza kuwa mtaani na kujitegemea. Lakini sasa vyuo hivi vimefungwa, havidairi wanafunzi kwa sasa. Kwa mfano chuo chetu hiki cha Mirongo kilikuwa kitusaidia kwa kanda ya Ziwa kuweza kupeleka pale watu wenye ulemavu wanajifunza ufundi wa aina mbalimbali, useremala, viatu, ushonaji nguo, lakini pia uchomeleaji wa vyuma. Sasa chuo kimefungwa, watakwenda wapi? Elimu ya darasani tu peke yake haitoshi, na ndoa ambayo unakuta tayari ina changamoto nyingi kwa watu wenye ulemavu, miundombinu haimwezeshi mtu mwenye ulemavu kuipata vizuri, Sasa matokeo yake inafika mahala mtu mwenye ulemavu anakata tamaa, anaacha hata kwenda shule kwa sababu anakuwa anafikiria mimi kwa umri huu tena nifike pale nianze kubebwa kuingizwa darasani inakuwa tabu. Kwa hiyo wakiweka miundombinu mizuri ya kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya juu, lakini pia elimu nzuri kwenye vyuo vya ufundi, watu wenye ulemavu watajikwamua kiuchumi.
Nini ushauri wangu kwa watu wenye ulemavu wenzangu? Ushauri wangu ni kwamba wao wenyewe wajiulize, kila mmoja ndani ya nafsi yake kwamba hivi mimi ina maana kuombaomba ndio ninatosha? Ndio dhima yangu katika maisha mimi kuombaomba, kwa sababu nina uwezo. Mtu umeachiwa, kuna baadhi ya viungo ambavyo vinafanya kazi. Kuna kauli mbiu ya Dr. Mingi inasema kwamba usipoteze muda kufikiria viungo ambavyo vimepotea, kuvifikiria. Mshukuru Mungu kwa viungo ambavyo vimebaki ili vifanye kazi. Kwa sababu sisi wenye ulemavu wengi wetu ukifanya hesabu kwa wale wataalamu wa hesabu, viungo vilivyopotea unakuta robo, lakini robo tatu viungo ni vizima. Sasa bahati mbaya, kulingana na mitizamo yetu sisi tunavyoshindwa kutumia akili na kugundua talanta ambayo tumepewa na Mungu, ati cha kushangaza ile robo tatu inazidiwa na robo, badala ile robo izidiwe na robo tatu, kwa sababu ukimwendea mtaalamu wa mahesabu ni kwamba robo inaweza ikawa sufuri, robo tatu ambayo ni 75% inaweza ikawa 100. Kwa nini hii robo ya viungo ambavyo vimepotea visibebwe na hii robo tatu vikawa sehemu ya moja, ukawa ni sawa na hawa wengine ambao wana viungo kamili wakafanya kazi vizuri tu. Unaona? Kwa mimi nitoe changamoto kwa walemavu wenzangu kwamba zile changamoto za maisha zisibaki kama changamoto ndani ya maisha yao yote, ziwe ni kama daraja, wazibadilisha hasa kwenye ubongo ziwe fursa kama nilivyofanya mimi. Kwa sababu ninavyoongea mimi nimezitengeneza hizi changamoto zikawa ni fursa.
Huyu ndiye George Makoye Kiduta, mlemavu mjasiriamali anayeunga mkono kwa vitendo dira ya serikali ya viwanda kwa kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza na kuuza bidhaa za ngozi vikiwepo viatu, mikoba, mikanda na kadhalika, kilichopo mtaa wa Makoroboi jijini Mwanza. Mlemavu shupavu aliyekataa kuwa ombaomba na kuamua kujiajiri ili kujiletea maendeleo yeye na jamii inayomzunguka. Katika makala hii, George anatukumbusha kuwa mlemavu si umasikini na wala si kigezo cha kuwa ombaomba, bali kuwa ombaomba ni matokeo tu ya umasikini wa fikra, lakini si ulemavu wa viungo. Kufanya kazi kwa bidii ni silaha tosha kuushinda umasikini. Asante kwa kufuatilia makala hii iliyotayarishwa na kusimuliwa kwako nami Innocent Alois.